Hi, kwa jina naitwa Dennis Leonard, napenda kukaribisha wote katika channel yangu. Kwa wewe ambao huja subscribe, ningependa usubscribe kwa sababu ya mambo mazuri yanayokuja mbeleni ukiachana na haya ya leo, kwa sababu tuna vitu vingi sana tunazungumzia juu ya tech. So kwa siku ya leo napenda kukuelekeza ni jinsi gani ya kumaintain bando lako au data katika simu yako. Uweze kudumu na bando lako kwenye simu yako kwa muda mrefu. Hapa napenda kuzungumzia mazingira makuu manne. Mazingira hayo ni bando lenyewe. Ukiachana na bando lenyewe, spidi ya bando lako au simu yako. Mazingira namba 3 ni eneo ulilopo. Mazingira ya 4 ni aina ya simu unayotumia. Kumekuwa kuna malalamiko mengi, ukiangalia kuna watu wanalalamika lakini bila kujua ni nini sababu ya bando lao kuisha haraka ndani ya simu zao. Ukiangalia hiki kitu cha bando kuisha haraka kwenye simu yangu nimeki experience, na si kwamba bando linaisha haraka, ni hapana. Si ambacho kinatokea ni spidi ya bando lako ndani ya simu yako. Tukiangalia mwanzoni wakati tunanunua GB moja kwa shilingi 1000, spidi ilikuwa tuliokuwa tunatumia kwa baadhi, kwa wenye simu ambazo zilikuwa tayari ziko advanced zinatumia 4G au 3G, speed yake internet ilikuwa ni nzuri, lakini ilikuwa ni vigumu kudetermine kasi yake na muda wa kuisha kwa bando kwa hapo nyuma. Lakini kwa sasa hali yetu ya uchumi, tumekuwa wengi wetu tumekuwa tukinunua bando la shilingi 500 ambalo tunapewa MB 200 mpaka 250. So kitu ambacho kinaweza kusababisha kuto kuona kwamba bando lako linaisha haraka, hapana. Sasa turudi kwenye mazingira ambayo nimetoka hapo kuyaelezea, mazingira haya makuu manne ambayo yanachangia bando lako kuisha kwa haraka. Mazingira ya kwanza, aina ya bando. Bando unaonunua kwenye simu yako, sawa, unaweza kununua bando la 500, bando la 1000, bando la 2000, 5000, 10,000 na kuendelea kulingana na mfuko wako unasemaje. Lakini amini nakwambia, unaponunua bando, matumizi yako ya determine bando lako unaenda kutumia nini ndani ya simu yako. So mimi nanunua bando la MB 200 ni tofauti na yule mwenye bando la MB 500 au GB 1 na kuendelea. So nazungumzia kwa wale wenye bando la MB kuanzia 200 mpaka 250 au 500 kushuka chini. Hayo ni mazingira ya kwanza. Mazingira ya pili nazungumzia spidi. Unafanyeje ili uweze kumaintain bando lako? Unapokuwa na bando kwenye simu yako tayari umeshanunua, umewasha data, huwa kuna aina za spidi ndani ya simu yako. Tuna 3G, tuna 4G, tuna Lite, tuna 4G. Oh sorry, tuna 3G, tuna 4G, tuna Lite, tuna 4G. Sorry, tuna 3G, tuna 4G, tuna Lite, tuna 5G. Hivi vitu vitatu, hizi zote ni spidi. 3G, 4G, Lite. Vitu vitatu hivi vyote tunazungumzia juu ya spidi. Sasa kama simu yako ina 3G, una MB 200 kwenye simu yako, umewasha bando lako ndo unaanza kutumia, itakuwa ni vigumu kugundua bando lako linaisha haraka. Lakini kama simu yako ina 4G au Lite, itakuwa ni rahisi kujua kwamba bando lako limeisha kwa haraka. Mazingira pia. Kama unakaa mazingira ambayo, mazingira ni kipengele kinachofuata. Kama unakaa mazingira ambayo simu yako au mnara wa simu yako unakamata 3G kushuka chini au 4G kidogo au kwa mbali, ni vigumu kuona upotevu wa bando kwa haraka ndani ya simu yako. Lakini kama unaishi mazingira ambayo yana support 4G au light speed na 5G kuendelea, japo baadhi ya mazingira Tanzania bado hayajawa na speed ya 5G, japo yapo maeneo ambayo yana support 5G, ni maeneo machache sana ambayo yana support 5G, ila ni wachache sana ambao wanaweza kupata speed ya 5G. So kama uko mazingira ambayo yana support speed ya 5G au light speed ndani ya smartphone yako, ni rahisi bando lako la MB 200 kuisha kwa haraka.
Lakini kama uko mazingira mengine ninayotoka kuyazungumzia ambayo hayasapoti spidi kubwa ya internet, si rahisi bando lako la MB 200 kuisha haraka. Jambo lingine ni aina ya simu. Kuna aina ya simu nitakazozungumzia hapa, zipo aina nyingi za simu. Kuna Android, kuna iPhone, kuna Symbian, kuna makorokoro mengine mengi ya simu ambayo tunatumia Watanzania. Lakini hapa napenda kuzungumzia aina mbili, aina kuu za operating system ambazo zinatumika kwenye simu ambazo wengi wao Tanzania au East Africa kwa ujumla tunazitumia. Nitapenda kuzungumzia Android, nitapenda kuzungumzia na iPhone. Ukiangalia watumiaji wa simu za iPhone, ukiwa na bando la MB 200, mara nyingi iPhone kuna application nyingi sana zinafanya kazi background ukilinganisha na Android. Ukiwa na bando la MB 200 ndani ya iPhone na umeruhusu application zako kufanya kazi, kuprocess background, yani umeopen application nyingi ambazo zinatakiwa kutumia data afu hujazi close, labda umeingia WhatsApp hujafunga, umeingia Instagram hujafunga, umeingia Telegram hujafunga, uko WhatsApp pia WhatsApp business hujafunga. So wakati unatumia app moja, labda uko ndani ya Facebook unatumia app moja, labda una post unafanya nini, zile app zingine ambazo umeziopen na hujazi close zinaendelea kutumia bando lako. So ni rahisi sana ukiwa na bando la MB 200 kuisha kwa haraka mno ukilinganisha na watumiaji wa simu ya Android. So kwa upande wa Android ni tofauti kidogo, kwa sababu settings za Android kusapoti matumizi ya data ndani ya multiple application ni chache sana, sio yani ni wachache sana, kwa sababu wanakupa option ya kufanya hivyo ukiwa umenunua simu zao. Lakini iPhone option yao ya kwanza ni wewe kuidhibiti simu isitumie bando. Android ni wewe kuidhibiti simu kutumia bando. So chaguo ni lako. Unaponunua iPhone unatakiwa udhibiti simu kutotumia bando zaidi, na unapokuwa na Android sasa, hapo sasa ni chaguo lako. Unaweza kutumia speed ile ile, yani application na mwenendo wa simu uliopewa wewe pamoja na settings zake vile vile, ambapo utapotumia MB zako 200 ndani ya simu yako, si rahisi kugundua kwamba MB zako zinaisha kwa haraka. Lakini utakapotumia settings zingine ndani ya Android kuruhusu simu ile kufanya kazi zaidi, kutumia data zaidi background, my friend, unapotumia MB 200 baada ya kurekebisha setting kuruhusu simu kutumia data zaidi background, hutaona matumizi yake na faida yake ya bando ulilonunua. Zaidi kwa zaidi, muda utakaotumia bando lako ni ndani ya dakika 10 bando lako limekwisha. So, yote haya niliyozungumza, conclusion yake ni jinsi gani uweze kudhibiti bando lako ndani ya simu yako ya iPhone, ndani ya simu yako ya Android. Nitakwenda kuelekeza demo hii kwenye simu ya Android kwa sababu simu ya iPhone kwa sasa sina, ila nitakapoipata nitawatengenezea video nyingine. So kwa maoni na maelezo zaidi, maybe unaweza ka comment kwa ajili ya kutoa maoni yako, ni nini tufanye ili tuweze kupata kwa rahisi simu ya iPhone na tufanye demo ni jinsi gani bando lako linaisha kwa haraka. Ni nini ufanye sasa ukiwa na simu yako ya Android ili bando lisiweze kukata kwa haraka? Cha kwanza, punguza spidi ya internet ndani ya simu yako kama inavyoonyesha pembeni ya skrini yako. Utakapofanya hivyo moja kwa moja, bando lako my friend linaweza likakata siku moja, siku mbili, siku tatu. Umenunua bando labda la siku moja, unaweza ukalitumia bando hilo ndani ya siku nzima mpaka linakuja kuisha. Ukiweza kupunguza speed ya internet kama pembeni yako unavyoona, ukiweka katika mfumo wa 2G only. Kwa hiyo speed ya internet ndani ya simu yako utakuwa umepunguzwa na utakuwa unatumia speed ya 2G peke yake ndani ya simu yako. Na unaweza ukabadilisha vile vile, unaweza ukaweka 3G ukatumia mfumo wa simu yako katika speed ya 3G. Pia unaweza ukabadilisha mfumo namba 3 ambao una support 3G, 4G na Lite kwa pamoja kutegemeana na mazingira uliopo. Lakini dawa au mlungula wa swala la kutumia bando lisiishe kwa haraka ni kupunguza speed ya internet ndani ya simu yako. So utakapopunguza speed ya internet ndani ya simu yako, itakusaidia kuweza kumaintain data zako au bando lako ambalo umenunua la shilingi 500 MB 200 hizi ambazo umepewa. So my friend, sina kingine cha kukushauri, labda Tukutane katika kipindi kijacho tutakapopata simu ya iPhone, tujue ni jinsi gani sasa ya kudhibiti bando letu lisitumike zaidi. Na si kwamba hatupendi spidi au kwa nini tufanye hivyo tupunguze spidi, ni kutokana na uchumi wetu wa Tanzania kwa sasa. Bando limekuwa ni limepanda kidogo thamani na linaumiza hasa kwa sisi wanafunzi. So tutafanyeje? So tuendelee kusaidiana hivi hivi ili tuzidi kusonga mbele. Asante na bye bye. Usisahau kusubscribe. Tukutane katika video ijayo. Ciao.